Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, baada ya kuepuka panga la usajili, mtihani wa Clatous Chota Chama kwa kocha Abdelhak Benchikha huu hapa. Sasa nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa, niweze kuambia ni kwa nini kocha Abdelhak Benchikha na Clatous Chota Chama wana mtihani ama kuna mtihani juu ya watu hao wawili kati ya kocha Abdelhak Benchikha na Clatous Chota Chama. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika ama uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba hivi karibuni bwana, kulikuwa na taarifa za Simba kutaka kumwacha kiungo Clatous Chota Chama, lakini ghafla upepo umegeuka. Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kutokuwa kwenye mipango ya kocha wa Simba, kocha Abdelhak Benchikha, aliingia matatani baada ya kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu siku chache kabla ligi kuu bara haijasimama. Kutokana na tukio hilo la kugomea maelekezo ya kocha msaidizi wa Simba Sports siku ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, uongozi ulimpeleka star huyo kwenye kamati ya nidhamu, lakini kumekuwa na usiri mkubwa kuhusu uamuzi uliotokea. Sasa taarifa zinasema kuwa Simba ilitaka kuachana kiungo huyo raia wa Zambia, lakini gharama ya kuvunja mkataba wake unaomalizika mwishoni mwa msimu zikairudisha nyuma na kufikiri bora kuenda naye hadi mwisho wa mkataba wake. Hata hivyo, Chama amebakiza mtihani mmoja tu kwa kumshawishi kocha Abdelhak Benchikha na kurejea kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ambao ni kupata nafasi na kuwasha moto kwenye kikosi cha Zambia kilichoko katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2023 huko Ivory Coast. Na kwa kuanzia leo siku chama lake la Chipolopolo litavaana na ambaye lilishavana na timu ya DRC Congo ambapo walitoka sare ya kufungana 1-1. Sasa endapo Chama atapata nafasi na kuonyesha kiwango cha juu, anaweza kumshawishi kocha Abdelhak Benchikha na akamrudisha kwenye kikosi chake, kwa kuwa Simba haikufanya usajili kwenye eneo la kiungo huyo, huku miongoni mwa waliobaki Msimbazi bado hakuna anayeonekana kuwa bora kama star huyo. Hivi karibuni Benchikha alinukuliwa baada ya mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao Simba ilichapwa bao 1-0 na timu ya Mlandege, akisema timu yake ina tatizo kwenye eneo la utengenezaji mabao anapocheza Chama ambaye hakuwepo pamoja na ushambuliaji, lakini uongozi umefanya usajili kwenye eneo moja tu la ushambuliaji. Sasa mtihani mkubwa umebaki kwa Clatous Chota Chama endapo atapata nafasi na ataonyesha kiwango cha juu kwenye ubora wake unaofahamika, kwa kuwa akifanya hivyo atarudi ama atarudisha imani kwa kocha wake huyo, kocha Abdelhak Benchikha. Clatous Chota Chama amekuwa akitajwa kuwa mmoja kati ya viungo bora zaidi hapa nchini, akiwa anakumbukwa kwa kupiga pasi 16 zilizozaa mabao msimu mmoja wa mwaka 2020-21, akiwa pia anatajwa kati ya viungo wenye mabao mengi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kama Clatous Chota Chama akikosa nafasi kwenye michuano hii, atakuwa na mtihani mgumu kumshawishi kocha Abdelhak Benchikha kurudi kwenye kikosi cha timu hiyo baada ya fainali za AFCON kumalizika. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia ama tumekumulikia taarifa hii ambayo inatoka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo inamhusu moja kwa moja Mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama na kocha wake Abdelhak Benchikha. Natumai umeweza kuelewa kinachoendelea katika klabu hiyo. Sasa dondosha komenti yako hapo chini, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, nikuonee huruma na nikusikitikie ya kwamba unakosa vitu vingi sana kwenye taarifa za kimichezo. Sasa ili usiwe unakosa taarifa nyingi za kimichezo kutoka hapa Kamera ya Mwandishi, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni Kamera ya Mwandishi. Until next time, tukutane, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.